Mama, mbona hivi sasa uko hapa?
We, na mawazo mwanangu. Mwanangu nawaza pesa. Hela imekuwa ngumu. Hela ina matairi, hela ina miguu, inakimbia. Yaani maisha yamekuwa magumu, pesa ngumu, pesa hamna. Hakuna hela kabisa.
Ah. Miacha niende, wewe subiri hela itakuja hapa.
Haya.
Haya.
Afadhali mwanangu aende. Leo akija alete kidali cha kuku, sufuria haijapika kinyama cha kuku muda kweli. Haki ya Mungu bora alete. Kanue na mchele hapo dukani, bwabwa na kuku. Afadhali mwanangu aende akatafute. Waswahili wamesema genda ubwele, aende arudi alete. Afadhali umerudi mwanangu.
Vipi?
Lete hiyo hela.
Yaani mama, tokea asubuhi umekaa hapo unapigwa na mjua unakuunguza mamangu mweupe hadi umekuwa mweusi kama chungu kwa kusubiria pesa. Mama uwe na aibu. Mama uwe na aibu. Hivi hujajifikiria nilichokwambia? Mimi najua utatafakari kwa sababu mkubwa muona mengi tutatafakari. Kumbe hata kutafakari hujatafakari.
Kwani wewe umesema unaenda kuleta hela?
Sijakwambia na kwa tayari. Nimekwambia kaa hapo hapo pesa itakuja. Pesa na miguu. Hivi mama uone haya? Wewe ukae tu hapo umekaa, pesa ngumu, pesa ngumu. Hivi pesa itakufuata hapo ulipokaa? Pesa uitafute, uihangaikie. Mamangu wewe nimekupa pesa. Fanya biashara basi, kauze karanga utaki. Vikachori kachori na miogo asubuhi utaki. Kibanda basi hata cha chipsi utaki. Nimekupa msingi umekula. Haya wewe pesa utaona nyepesi kwako. Unanitegemea mimi. Asubuhi nikitoka, nikirudi nikupe. Nikiondoka nirudi nikupe. Ukasema basi wewe nifungulie banda la chipsi nikauze. Nimekufungulia mtaji umekula, watu umefukuza walipi hela. Haya nifanye nini? Sijui wataka kukopesha manini, nimekupa msingi umetafuna. Ukasema nataka duka la vipodozi, tukahangaika hangaika wewe nikauza ile nyumba kule ya ulisi ile. Umeua msingi wenyewe, nyumba hela yenyewe umemaliza. Haya, kitu gani unachokeza wewe? Biashara utaki. Babu yako alikwambia, Shangazi alikwambia, dada yako alikwambia, mama mdogo alikwambia, fanya biashara wewe utaki. Unaona tumeona matusi kabisa, unaondoka ni mapanga hapa. Biashara gani utakayofanya utakayeweza? Mamangu biashara haiwezi, huwezi kuwa na maisha mazuri. Maana kila siku utalalamika maisha magumu, maisha magumu. Kazi una wewe umekaa hapa hapa itakuja pesa. Ukitaka kujua pesa utoke ukaitafute ndio uje uipate pesa. Lakini umekaa tu hapa hali ngumu, hali ngumu. Wewe unafikiria itakuwa sio ngumu? Mimi tunakulisha na hangaika kwa kila kitu na nakupa mambo kibao yafanye, utaki. Maisha yatakuwa mepesi kwako.
Limenishuka hatari.
Nataka mwambie ukweli tu, mkimbilie lazi. Lakini bwana potelea kwa bali Mwenyezi Mungu atasamehe. Mimi acha nikwambie ukweli bwana. Watu wameshachoka kibao, wamekwambia mimi acha nimalize mimi, labda damu yako inaweza yakakuingia maneno. Kazi yenu kuchukua minywele ya maiti hiyo, mnaweka kichwani, mibichwa je kuoza hiyo basi.
Leo tena na kashfa juu, matusi juu, nyodo juu, kisa ugali wako unaonilisha eh?
Kama nimekutukana mamangu, naomba niwe radhi. Mwenyezi Mungu na pia anisamehe, lakini nimechoka, nimeamua nikwambie ukweli. Familia yako washakuchoka. Waswahili wanasema hivi, kama hajakujua mtoto wako hatakujua mtoto wa jirani. Sasa mimi kama nakwambia wewe hutaki kunisikiliza, basi hata mtu mwingine hutomsikiliza. Endelea mama. Sasa mimi nimekosa.
Samahani mwanangu, kama biashara nitafutie huo mtaji nitafanya, matusi yasije. Nywele za maiti, maiti gani? Maiti babu yako au bibi yako? Mkitulisha masimango mpaka ugali mtu unaokula unakutumbukia nyongo, kisa ugali na dagaa. Na leo kwa steli ya nyodo uloingia nayo hapa, ungeleta hata hiyo kidali cha kuku nilokuwa na mnacho ningekutupia usoni.
Unasema?
Leo kwa nyodo uloingia nayo hapa masimango, ningekutupia usoni kidali chako cha kuku.
Sawa mama. Tawile. Asante. Mimi kidali nikuja nacho nikiweka hapa, hiki hapo. Umekiona hiki? Sasa basi mimi naenda kuagia paka.
We, lete hapa huyo kuku.
Naenda kumpa.
Lete kuku huyo. Kuna mtu anakataa kuku? Lete hapa, acha ndazimu.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shams TV YouTube kwa video zaidi. Subscribe.